Ya mapumziko ni siku ambayo unatakiwa kukaa nyumbani na familia yako. Unatakiwa kuwa na mimi. Mimi nimekumisi jamani, usinifanyie hivyo.
Nataka kujua kitu kimoja tu, mambo asiwe mengi. Tunipigie pasi au hautonipigia pasi?
Samiri, hivi unajua mimi ningekuwa kama wanawake wa huko nje ningelipiza kile unachokifanya. Lakini mimi sijafundishwa hivyo. Mimi nimefunzwa eti siwezi kulipiza ujinga wala uchafu. Nakupenda. Wewe ni mume wangu. Tumefunga ndoa mimi na wewe. Siwezi kukufanyia vitu vya ajabu. Unaponiambia hivyo, unategemea mimi niende wapi? Nani amalize shida zangu? Nani akizi haja yangu? Samiri, wewe ndio mume wangu. Wewe ndio unatakiwa kunitimizia haja ya ndoa pale mimi ninapohitaji. Kwa nini unaninyanyasa? Basi sawa. Naomba unisaidie tufanye hata mara moja tu, alafu nikupasie nguo uondoke. Tafadhali.
Kwa masharti. Ni mara moja tu. Mara hiyo moja tu.
Asante. Ah, samahani, wacha nikutoe.
Umeazika kaburini mapenzi yetu.
Mwanangu, mimi nasikia maneno mengi, malalamiko mengi mno kuhusu wewe na mkeo. Nilikuwa tu sijapata muda wa kuja kuwasikiliza. Lakini leo angalau nipata muda nikasema nikimbie hapa nije niwasikie, na hasa kutoka kwako. Je, haya unayosikia yana ukweli gani? Maana nasikia kwamba wewe unamnyanyasa sana mkeo. Hamuishi vizuri na mkeo. Mwanangu, ndoa yenu nyinyi ina muda mchache sana. Hamna muda mrefu toka mfunge ndoa. Lakini mambo unayosikia utazani nyinyi mmeishi miaka mingi mingi kweli kweli. Mwanangu, huoni kama ni aibu? Na hasa kwa nini umnyanyase mwenzio? Ana shida gani yule mpaka umnyanyase? Eh? Ina maana wewe ulivyomuoa ulikuwa unategemea nini? Si mje muishi vizuri na mpate na watoto, si ndio? Sasa imekuwaje? Mbona kuna mabadiliko ghafla mwanangu?
Mama, kwanza mimi niseme sijui mke wangu alikuwa na maana gani kukuambia hivyo. Mbona mimi sijawahi kumbwatiza hata siku moja? Yaani hivyo vitu unavyoniambia ni vigeni kwangu. Mimi sijawahi kumbwatiza na tunaishi vizuri tu hapa ndani.
Kwa hiyo ina maana yeye anakusingizia. Na akusingizie ili iweje? Kuna nini kinachomfanya mpaka akusingizie? Yaani kila siku awe analalamika, atoke huku aje kule, mimi mume wangu ananifanya hivi, mume wangu ananinyanyasa, mume wangu kuna moja kuna mbili. Kuna nini? Na wakati yeye alikupenda mwenyewe mpaka mkafunga ndoa. Kwa nini kwa muda mchache huu uanze kusingizia hayo mambo?
Sawa mama. Mimi nimekuelewa. Na nitajitahidi kama kuna upungufu wote ule ambao upo kuweka sawa. Japokuwa kuna muda mwenyewe pia anakuwa na kaujeuri fulani hivi. Kwa hiyo ninapojaribu kumuelewesha labda yeye ndo anaona kama mimi nakuwa namnyanyasa. Ila usijali mama, mimi nimekuelewa vizuri sana.
Mwanangu, sio maisha. Hayo sio maisha. Sio maisha ya ndoa. Hata sisi wazazi wenu tulikotoka kulikuwa na migongano, lakini isizidi kama hivi mnavyofanya nyinyi. Huu ni udhalilishaji mwanangu. Tambua yule ni mkeo. Mkeo wa ndoa. Mna dhamana kwa Mwenyezi Mungu mwanangu. Hebu acha hivyo vitu.
Mama, mimi nimekuelewa na usijali. Sisi tunaishi vizuri tu hapa. Kwa na amani kabisa.
Ah. Haya sawa mwanangu, mimi nashukuru. Kama kweli ni hivyo, mimi nashukuru. Lakini pia nawaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kuishi vizuri. Hayo ya nyuma kama alikuwa basi muyaache. Sawa mwanangu.
Sawa mama.
Wote nani?
Jina langu Subira.
Subira. Mni surprise hapa ulipopiga magoti hapa. Umeelewana nani wewe?
Mimi nimeona na wazazi wangu wawili.
Wote wawili. Baba na mama.
Baba na mama.
Una maadili mazuri sana. Mni surprise.
Asante.
Maana mabinti wa sasa hivi wajeuri, lakini wewe piga magoti hapa mbele yangu mimi. Umeelewa vizuri sana. Umesema unaitwa Subira. Basi endelea kuwa Subira hivyo hivyo. Usiwe na haraka.
Haya, asante.
Haraka haraka ina baraka. Usipende kukimbilia mambo.
Sawa babu.
Subira yavuta nini?
Yavuta heri.
Vuta heri. Sawa. Haraka haraka ina baraka. Kuwa na subira hivyo hivyo. Nimependa kabisa kwa timu wako. Ndivyo dingana na mene. Wakunkongo mbona na mene. Nikukuona kabisa. Ni sentimila yangu. Una maadili mazuri sana. Kizazi hiki Gen Z unkute binti ananyenyekea mkubwa kumpa maji kupiga magoti. Wadigidigi na mene. Hivyo wengi majeuri.
Haya, asante.
Yaani mimi nimekuja juzi tu lakini umeniingia kwa moyo. Yaani umenishiba kabisa. Si unanielewa? Umenielewa vizuri? Unapika nini leo kule?
Kule. Kunapika ubwabwa.
Na mboga gani?
Maharage, nyama na mboga za majani.
Mbili, tatu. Wow. Wewe napenda maharage. Bakuli yangu utajaza basi.
Usijali babu.
Haya. Fanya hivyo. Chap chap.
Sawa babu, mimi naenda jikoni.
Sada, unawaamini hawa?
Yaani udugu wangu kuhusu swala la kuamini watoto, ondoa shaka. Yaani usione hivyo vimili vyao vidogo vidogo vyembamba vyembamba, akili zao ziko tofauti, yani wamejaa hivi. Wako juu juu kapo vulabia. Yaani hawa watoto ninawaamini, kazi wanaiweza, wanaiweza mpaka wanaiweza tena.
Kweli?
Yaani shoga yangu kazi niachie mimi. Hawa watoto wako vizuri, yaani ondoa shaka kabisa.
Safi kabisa. Kama ni hivyo, hapo sawa. Maana tusije tukabeba watu ambao kesho wakatuletea madhara. Sijui unanielewa? Unajua kwenye hii kazi mimi nipo serious. Tena sitaki masiara kwenye kazi, unanijua vizuri. Makambo ya boy ngala lingakate. Soki bayebi kosala misala. Biso tolingi mbongo. Toza na posa ya mbongo. Oyoki nga bien?
Yeah.
Okay.
Yaani udugu wangu shoga yangu, unaona kupendeza kwangu kote huku kung'aa hivi ni hawa. Hawa watatu hao. Watoto wananiingizia pesa mpaka na vurugwa mwenzako. Yaani kuanzia wiki hii mpaka wiki ijayo mpaka wiki ijayo mpaka wiki ijayo. Mimi mwenzako kwa mwezi kuingiza milioni 5 sioni ajabu. Hawa watoto hao. Yaani wako vizuri, nikiwakosa nitaumwa wewe. Hey. Hawa watoto nawaaminia. Yaani kwanza wewe mwenyewe tu wananikubali na walipa vizuri. Sina bababa katika malipo. Au unasema uongo? Nawaaminia watoto kazi wanaiweza, yani mpaka wanaweza. Yani kuhusu hilo swala ondoa shaka. Kazi tutaifanya, mambo yataenda vizuri kuliko hata unavyotarajia.
Sawa sawa. Wanavyoonekana ni wakuku wa kienyeji.
Kama hicho kipo vizuri hicho. Hata hicho sio mbaya. Yaani usiwadharau kwa mwili wao ukaona wembamba. Wako vizuri ya watoto. Hey.
Wateja zangu wenyewe wananiaminia. Mimi sitaga show mbovu. Nikileta mali naleta mali kweli. Siletage mali hizo za kuozaoza na kuokota kota mitaani huko washamba washamba. Mimi naleta mali kweli. Unaona hichi kimekuja juzi. Kiangalia kilivyochangamka. Kiko vizuri. Wewe mwenyewe nadhani unakiona. Si unajua kazi yangu.
Nakiona na kina shepu hiki kikunenepa, shepu inatoka.
Watoto 2000. Nadhani mwenyewe unaona mashape.
Geuka kwanza wewe tuone.
Hem, geukeni aone vizuri.
Geuka.
Kazi wanaiweza hawa. Si unaona mtoto?
Kazi. Na wewe huyu mbona amekaa hivyo jamani?
Huyo mzoee tu afu wewe mzoee tu ndo alivyo. Sema kwambia ndo ile story yake nilokupa. Mzoee ila yuko vizuri. Ondoa shaka ndugu wangu. Si unajua tena sina gashombo.
Aya mama. Eza bien.
Ya umeanza na wewe shoga yangu.
Toza na pesa ya mbongo.
Mimi yaani ukifika hapo unanichanganya. Unaweza nikusema mimi nawaza hela tu.
Na we jua bwana.
Mengine hata siyaelewi.
Ah, sa.
Utanifundisha.
Ah.
Subira. Kumbe ile siku ulivyokuja kunitukana pale na kunibeza kwamba mimi sina akili, sijui na nini, sina pesa, sina, kumbe kwa sababu ya huyu. Eh?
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 Luka Boss Snoop katokea wapi tena? Baby. Huyo ndo lemba ile nyimbo ya ile aba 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 saka kadumba. Ai kadumba. Ai.
Blaza.
Ai.
Ujue unaofanya si sawa. Ujue mimi na moyo kama ulionao wewe. Na anayopitia kuna siku na utakuja kuyapitia kama nayopitia mimi. Hapa ni duniani. Huyu ni demu wangu na nampenda sana Subira.
Sasa wewe mbona unyoshi maelezo? Maumivu nitakayopata mimi nini? Nina mwiba mguuni umenichoma sijijui au yani sielewi. Yaani wewe toa maelekezo ambayo mimi nielewe. Huyu mpenzi wako?
Ndio.
Ah.
Mimi simjui.
Subira. Bado unanikataa tu.
Koma wewe, nani mpenzi wako? Unanijua mimi? Baby, huyu unamuonaga tu kule anapitaga basi simjui nani.
Wewe.
Simjui.
Hebu niambie kweli kuna kitu gani?
Ndio kwanza namuona leo simjui. Na watu amepita paka anapita pita na madumu simjui.
Yaani mtu atoke from nowhere tu aje hapa aseme mpenzi wake kweli?
Simjui.
Blaza. Moyo wangu sio wa chuma. Moyo wangu ni wa nyama.
Eh? Yaani kumbe ulishakataliwa na endelea tena kuendeleza mapenzi. Kumbe mtu shakataliwa tayari.
Nikifa kwa maradhi, jua basi kirusi ni wewe, hata nkijita kitanzi kwa msiba wangu usije. Kumbe mubaya, haiyaiyaiya, kukupenda we ndo nilijua. Hey.
Echuchwe kumala kumala kuna ndonga iyai. Echuchwe kumala kumala kuna ndonga iyai. Goya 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 go. Ah, ba. Bembea hii. Bembea. Kijiji wakati tunafungaga kamba. Inakupeleka na kurudisha kikatika kiuno wa. We. Kijiji bwana. Hadi raha. Siondoke mapema hapa. Wanafanyaje hapa? Ngoja. Hapa hii hapa. We. Alafu ndio lepo tu selini we. Ndio, hivi. Je, la kweli jamani. Tuko hii. Mama we. Mama. Mimi shamba kweli, shamba ile shangu. Kelele nini? Kalikoyo. We. Ba. Jamani. Wewe uko na akili. Yaani amepiga nini kwa nondo jashi nondo nini bangili hizi? Kwa kai kwa ba. Basi kulija bei hapo tapiga milioni 6. Milioni 6 kule. Wakati kijiji tunafunga kamba. Namba tusalidi. Laila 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 watoto wa Neema. Mwana mali laila twende. Namba tusalidi. Wai. Laila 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 watoto wa Neema. Mwana mali laila twende. Kwa ile kaitena hapa. Mama. Hey.
Semeni mwanangu, hii hali unaopitia wewe mimi siliziki nayo kabisa. Yaani naumia, nafsi yangu naumia. Mwanangu unateseka sana. Mimi ushauri wangu sasa, dai talaka yako, rudi nyumbani. Mimi niko nyuma yako. Umenielewa? Usimsikilize kwa sababu babako. Babako kashazeeka. Meno kishaanza kukata pale alipo. Si unamuona? Hana moja wala mbili pale alipo. Yeye anachong'ang'ania tu anachoona ili jumba. Basi akifika huko asifige wenzie kwamba mwanangu yupo kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri nje, lakini ndani unapitia magumu mwanangu. Eh? Lakini babako haona vitu vya kawaida kabisa, tena anachukulia wepesi wepesi tu. Mimi sikubali mwanangu. Mimi niko pamoja na wewe. Sawa mwanangu?
Nimekuelewa shangazi, nitalifanyia kazi.
Sio umenielewa tu, maana na wewe nawe. Wewe naye mwanangu unavyokuwa na wewe, unamsikiliza baba yako. Kila siku unalalamika, unalalamika, lakini babako akija akishakushauri umebaki. Ukishauriwa umebaki. Hebu mwanangu waacha hayo mambo yamepitwa na wakati wewe. Wewe binti mrembo kama wewe bado uteseke kwa nini lakini? Eh? Wanaume wapo wengi. Wewe utaondoka leo, kesho utapata mwingine. Utaolewa mwanangu. Riziki zipo tu uko mbele. Mbona umri wako bado wewe?
Acha kwanza niende. Unajua simu zimekuwa nyingi. Alafu nafsi nayo imeumbwa na haya. Muda mwingine mpaka naona kabisa kwamba ninavyofanya sivyo.
Lakini baby, mimi siwezi kukaa bila wewe. Unajua nishakuzoea mimi bana, sitaki.
Unajua nini mpenzi wangu? Juzi nilikuwa kikao na shangazi yake alikuja pale nyumbani. Kuna maneno ameongea binafsi amenigusa sana. Sasa sitaki nionekane mimi na mapungufu au mimi ndo mwenye matatizo. Acha niende tu, yani niende tu anione, sawa. Alafu nitazuga naenda kazini nitakuja.
Baby, ushaanza kuwasikiliza hao? Yaani ndugu wa mkeo wanaanza kucontrol akili yako. Kaka, mimi nishakuzoea, labda uende jioni, lakini saizi naomba baby ubaki, please.
Jioni nitaenda kweli?
Ndio.
So nafika jioni tena nguo zangu nazitia maji. Maana nakumbuka mara mwisho kitu tulichokifanya. Nguo zako zote umezitia maji na ndio maana nimebaki mpaka leo.
Yaani baby, kurudi tu kazini unataka uende kwa mkeo kweli? Basi nionee huruma baby, unajua nishakuzoea, mimi siwezi kukaa bila wewe.
Jioni nitaenda. Nitaenda jioni.
Jioni nitakuruhusu.
Basi sawa. Haya, sawa, twende.
Akili yangu najua hapa imejawa na ujasiri, lakini nafsi inaniogopesha uje nyumbani kwa watu hao.
Amna, usiogope. Wenye nyumba wapo, wote wameondoka, babu kaenda kwenye kahawa, mabosi zangu wametoka.
Kiukweli unaishi pazuri sana kia Mungu. Yaani sikutarajia kama unaweza kuishi sehemu kama hii. Bwana ndani hamna mtu hata mmoja kweli.
Hakuna mtu ndio.
Unaweza kusema hamna mtu, kumbe wenyewe wamekaa kwenye friji wanakuchora. Cheki macho yako. Mimi macho yako tu bwana, hapo ndio unaponichanganya. Yaani kila siku nikikuona na kuona mpya. Yaani mfano wa simu mpya iwashayo na mteja akiwa dukani. Unajua simu ilivyokuwa na sifa. Kwa hiyo kilio chake ile tiriri tiriri basi ndio wewe unapong'aa. Mtoto mzuri wewe. Vipi? Mshahara wako ushapokea tayari?
Nachukua kwenye tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi huu. Sasa sisi bwana tuna chama chetu ambacho tumeanzisha. Sawa? Hicho chama ni cha kuweka pamoja na kutunza akiba ya fedha kwa ajili ya wafanyakazi wote wa ndani, kwa Kiingereza tunakiita Humamarias. Yaani ni mfumo ambao utawezesha wafanyakazi wengi wa ndani kuweza kupata hata baadaye, kwa mfano mtu labda umekuja umestaafu kazi au umeacha na nini, au hata matumizi ya ovyo ovyo ambayo mnafanya. Unajua wafanyakazi wengi wa ndani huko matumizi yao makubwa wenzio kununua vibuyu, karanga, mara mpita ice cream nje, wanaona ndo matumizi makubwa, lakini kumbe kuna maisha mbele baadaye. Kwa katika kwa kuamua na kuwatengeneza katika mifumo ya kimazingira, sisi kuna chama tumekianzisha na mimi ndo msimamizi mkuu kwa hicho chama. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo nimeona kabisa nije nikupe taarifa hii hapa, na wewe nataka jina lako ndio liwe la kwanza. Unaona? Usichokijua mimi nina malengo makubwa sana na wewe. Yaani mimi nina malengo makubwa. Unajua malengo makubwa? Malengo makubwa sana na wewe. Lakini pia pale kazini kuna changamoto fulani ambayo imetokea hivi karibuni, maana sasa hata mimi mwenyewe nina shida na 30,000.
Sawa, bosi wangu akinipa nitakupa, kwa sababu bosi wangu sio mbabaifu. Yeye yupo peace. Akinipa nitakupa.
Sawa, kaa inapatikana ina shida.
Ondoa shaka.
Hebu sogea kidogo basi angalau. Kaa hapa sasa, nataka nikupakate. Nijaribu kwanza, si unaweza katokea hatari nikimbie na wewe, maana yote nani.
Utaweza kunibeba?
Hebu kaa hapa kwanza tu.
Mama yangu, hebu shuka kwanza bwana. Nzo na chuma kwenye goti. Walifumua wewe kwa shida. Kumbe mzito hivyo wewe.
Shoga yangu. Hili jumba au kasiri? Mama, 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 mama. Ujue huku ndani pazuri? Hoya. Hembo. Mama yangu yale ya gito 7,700, Mungu wangu. Hoya, hii nyumba nzuri mwanangu. Umelipata pili sponsor.
Kama nilivyokuambia shoga. Yaani lile baba, lile ni danga la maana. Nimelishika hapa.
Oya, humu ndani pazuri, unajua pazuri? Yaani kila nikizungusha hivi macho, najiona mimi ndo mchafu jamani.
Nishavuka huko, sio shida zangu.
Jamani.
Hapa nipo mwenyewe. Natamba dada ndani ya kasri kama unavyoniona.
Kasri kasri kweli. Jamani pazuri. Yaani nikikwambia kitu kimoja unaweza kushangaa. Tulivyokuwa hivi. Na bado kaongezwa tena mtu mwingine anaitwa Monica. Dada, ni kulala chini huku chini tumesambaa. Kwa juu panatosha dada? Hapatoshi. Usiombe siku kumechina. Barabarani hamna soko.
Mwendo kupangana.
Nimeenda kupangana hapo ndani. Miayo.
Mungu wangu pole.
Fanya jambo basi.
Sala mdogo wangu, usinungunike. Yaani usilie na usibabaike, sawa? Kwa sababu hamna alioingia kwenye hii kazi kwa kupenda. Lakini kama unavyoona, unaweza ukapata bwana wako, ukaingiza 50,000 yako, ukapata hela. Sasa wewe unacholia ni kitu gani? Mdogo wangu, changamka mjini hapa. Sio kwamba sisi tunafanya hizi kazi tunapenda eh? Japo ndo kama hivyo madam, tunapata hela nyingi, tunapewa kidogo, lakini tunavumilia hivyo hivyo mradi tuisaidie familia. Sasa wewe utaka unajiliza hapo kila siku ndugu yangu, shauri yako. Mjini hapa inatakiwa uchangamke. Changamka. Sio ukawa unanungunika kila siku na unalia kila siku. Haipendezi kabisa mdogo wangu.
Katika siku ya jana sijaweza kuamini kabisa kwenye macho yangu. Sijawahi kuamini. Kwa macho yangu namuona Subira yuko na mshikaji, si mshikaji gani?
Mshikaji ana vinywele hivi. Alafu mweupe mweupe hivi kidogo. Ndio huyo ambao siku ile nilikwambia sasa kwamba nimemkuta na demu wako, nikakuchukua kabisa moja kwa moja kwenda kuonyesha, sema hukuniamini. Na siku ile bahati mbaya tukakuta wapo. Nilimuona kabisa kwa macho yangu mawili mimi mwenyewe hapa.
Alafu amenikataa mbele yake. Anasema nijue. Anifananisha mimi na Kabu Snob. Kweli mimi kunifanisha na vitu kama vile? Hivi ina maana kwamba kumbe una mahusiano muda mrefu unaonekana.
Sema nini? Usijali. Kwa sababu mshikaji mimi namjua. Mshikaji mwenyewe tapeli. Mwache tu demu ile pala lukeluke tu kama maharage. Ipo siku moja utakuja kuniambia. Mapenzi hayatafika mbali. Wewe niamini mimi. Wewe piga moyo konde, waza kazi, tafuta pesa. Usio mtu wa kuwaza na ndii mapenzi mwanangu.
Shida mimi Subira mimi nampenda. Nampenda sana.
Ndio hivyo sasa, kashakuaibisha utafanyeje sasa? Mapenzi jao. Wanawake wote waongo. Ingawa sio wote, ila wapo kabisa waongo. Ndio kama ile pale Subira. Wewe unampenda lakini yeye hakuwazii. Ndio maana unakuta leo huyu hadi mpaka unafumania sasa.
Nitamwambia mwanangu semeni siondoke hapa. Ang'ang'ani hapa hapa. Tena nyumba kama hizi apate 5 6. Hey, jamani, nyumba kijijini hakuna kabisa. We, mzee Jongo tangu azaliwe hajawahi kuona vitu kama hivi. Ona inavyobadilika. Wewe. Nyumba kali sana. Hii pazia mapazia haya yani kama shuka. Lakini wao wameweka dirishani. Shemeji amejipata, mwanangu amejipata. Amejitafuta alafu amejipata. Ana akili sana mtoto yule. Anajua kuchangamkia fursa. Hayo ndio maisha bwana. Na mimi siondoki, acha kulia. Nalia nini? Nishauri mwenzio anyamaze. Wewe mwenyewe. Wewe nimempenda. Ana domo kunyonya. Hey! Safi. Maisha ndio haya.
Maisha mazuri kabisa, ndani kuna nukia. Lakini kijijini ndani kuna nuka vumbi. Ndio, mwambie kabisa. Acha kulia, tanchapa.
Leo sitaki mbambamba, sitaki mambo mengi. Nimekuletea mali hizi hapa, mali mpya. Mtoto mwenye nyama nyama. Rangi si unaiona hii? Hii rangi unaionaje kwanza? Eh?
At least wewe anavutia.
Geuka basi akuone.
Wow. Hii at least inasomeka.
Pale vipi?
Ha? Mbona kama unaniletea kuni? Oya, sikia. Siku hizi tunatumia gesi, hatutumii kuni. Si unaelewa?
Hizo ni dharau. Yaani hizo ni dharau kabisa. Mambo asiwe mengi. Si umeelewa mzigo?
Huu nimeuelewa.
Sasa mpa basi. Mambo asiwe mengi kabisa.
Sikia nikwambie kitu. Utaratibu wetu ni ule ule na kutumia pesa kwenye simu. Kwenye simu na kutumia namba yako simu nayo?
Una uhakika utanitumia?
Kama kawaida na kutolea nakupa.
Haya, pita huko na wewe. Unachelewa chelewa nini? Akiairisha hapa, tutakula nini usiku?
Nangulia basi.
Na wewe tuondoke. Ufanye unenepe. Kila siku nakwambia kula unenepe.
Hapo sio.
Basi usifeli bwana.
Imeisha hilo.
Sasa hivi naisubiria mimi sina hela usiku.
Dasada, sijapenda. Sasa ndo nini kudhalilishana?
Hujapenda nini hapa?
Leo hii mimi nimekuwa kuni kweli? Eh? Hivi na kabisa wewe unafurahia? Mimi nimeitwa kuni.
Sasa unataka nipe jibu gani? Huyu ndo anatuweka hapa mjini. Bila huyu sisi hatuwezi tukaonekana hapa. Huwezi kula, huwezi kupendeza bila huyu. Wewe unataka mimi nipe jibu gani? Kila siku nakwambia changamka, shoti mtoto wa kike changamka. Ona mwenzako kaja juzi tu hapa. Yaani yule hana hata muda. Kashaondoka ananiingizia hela mjini. Wewe una faida gani kwangu? Eh? Lione komwe. Kila siku nakwambia, oh mimi nafanya diet si nini, nataka ule unenepe kama mwenzako. Umeona mtoto yule kapaka mafuta anaeleweka. Kione kwanza. Koni koni, koni hiyo na bado utaambiwa ufagio. Changamke muangalie mikono.
Sijapenda bwana. Komwe langu.
Sada, nilichokuitia hapa kuna mchongo.
Na mimi ndugu wangu. Usiniambie ushaanza.
Tena bonge la mchongo.
Mama wa mipango mjini.
Mimi tena.
Sikuwezi, una baya. Haya niambie.
Oh. Kuna klabu imefunguliwa Tabata Barakuda.
We.
Bonge la klabu. Oh. Kuna watu wenye pesa zao, wenye migodi yao. Nikisema migodi namaanisha, au hujui migodi?
Shoga.
Kunatoka madhahabu huko.
Usiniambie.
Oh.
Mbona kama unanichanganya ni kama unanivuruga akili?
Sasa kuna wanaume wanatoka nchi tofauti tofauti. South Africa, Canada, Marekani, nchi yani nchi tofauti tofauti.
Yaani unavyoongea hivyo mwenzako akili shama. Imeenda huko kwa bibi yangu mzaa baba. Yaani kwanza nahisi kama nishakuwa tajiri tayari. Yaani nishakuwa tajiri hapa nimekaa huu muda huu. Nahisi nishaona kama nimebadilisha maisha yangu. Napanda ndege, natoka huku naenda huku. Nchi zote namaliza.
Wewe tena sasa sikia sasa. Kuna mbaba ana migodi yake, ametoka Canada, anaitwa Episcopere. Nikisema Episcopere namaanisha baba anamwanga hela. We?
Mwenzangu jina tu laonekana hilo soko. Yaani jina.
Unajua anamwanga hela? Anamwanga hela.
Midola dola nini?
Anamwanga hela yule mbaba. Sasa ndo ninitaka wale mabinti wale wapeleke.
Mungu wangu.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Wapendezeshi. Watoto wapendeze, watoto wadamshi, wakiingia kazini wanaingia kweli. Sijui unanielewa?
Shoga yangu kukuelewa nimekuelewa. Tena sio kidogo. Sasa kuhusu wale watoto, hilo swala ni chini mimi. Yaani kazi ndogo hata hapa haijai. Yaani hilo swala yaani kwangu mimi ndogo sana.
Wewe nakuelewa.
Si unajua sina shombo.
Tena nakukubali kishenzi.
Sijalogwa.
Nyota bado inang'aa.
Nyota bado mbichi.
Mama, il faut tosala. Toza na mosala. Soki bapesi mosala, tosali. Biso toza bana ya misala. Unaelewa? Kwa Kiswahili nasemaje bwana?
Ushaniamisha nchi na wewe.
Sisi ni watu wa mbongo. Watu wa kazi. Ukitupa kazi tunafanya kazi.
Na sisi ndo watu wa kazi.
Ndio nimesema biso toza bato ya musala. Soki opesi musala tosali. Sasa tumeona musala pale. Bonge la musala. Hey, nakwambia ndugu yangu, il faut tosala un effort, tozwa argent kule, tozwa mbongo wana.
Ah, yeye mwenyewe tu mimi aliniita, oh, TV mbovu njoo turekebishie. Kanikuta pale. Remote kwa. Wewe si ndo mara mwisho umeweka remote hapo? Tuna chama chetu cha ususi pale, ndo nywele zangu nataka unisuke zimefumuka, nikamwambia sawa basi. Lakini yeye mwenyewe ndo kanileta. Kwa hiyo hata hivyo hapa wenyewe sijaja na chanuo bado, nataka nilifuate chanuo. Ili ni nani anakuchukua chanuo sio? Naenda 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 Mungu unitangulie. Nyoshe nywele kabisa, umesikia? Haki ya Mungu. Hivi nimetokaje tokaje kwenye ile tundu pale? Nimetokaje tokaje jamani? Sasa vile kaja mwanamke, maana yake ndo mke wake ndo bosi wake, sijui nitoka bosi yule. Angekuja mme wake pale. Kwanza angefunga mlango, angeroki yule ndindi. Angeagizwa mtu nyuma alete mafuta, njooni watu watano. Ah! Haki ya Mungu, nyumba za watu kuweka mazoea na vitu ambavyo havipo. Na barabara imenyoka kanisani, sina kanisa moja kwa moja, maana jambo kama hili bila kwenda kuomba Mungu hili inakuwa sio kweli. Amina. Amina baba. Amina. Bwana Yesu